Waefeso mlango wa 5, nisome andiko hili basi. Bwana Yesu apewe sifa. Waefeso mlango wa 5, nitasoma mstari wa 15, soma mistari kadhaa hapa. Biblia inasema hivi: basi angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Nilipokuwa nasoma ile andiko nikasema, mmoja akaniuliza, kwani walikuwa wanaruhusiwa kunywa mvinyo? Nikasema watu waliojaa Roho Mtakatifu, hata siku ya Pentecost Roho aliposhuka, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 13, una maelezo pale, anasema wengine wakadhihaki, wakasema watu hao wamelewa kwa mvinyo. Walidhihaki kabisa, walikuwa wanadhihaki, lakini that is not my message. Mstari wa 19, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema angalieni sana jinsi mnavyoenenda, angalia sana jamani, amen. Angalia sana, be careful, uwe makini unavyoenenda, your lifestyle, kazini kwako, nyumbani kwako, mitaani kwako, uwajibikaji wako, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Hekima ni uamuzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huku mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Dokta, utakuwa shahidi katika maisha yako na kaumri kamesogea kiasi. Kuna wakati ulikuwa na experience ya mambo kama hayo, una experience Tanzania, you have been in America and so forth. Mambo yanayotokea Tanzania sasa hivi ni ya kawaida sio? Mambo yanayotokea mitaani ni ya kawaida sasa hivi. Maisha ndani ya kanisa ni ya kawaida sasa hivi. Miaka ile tunaokoka sisi kulikuwa ni tofauti. Mtu akiokoka anajazwa Roho Mtakatifu. Na waambia mimi nilipookoka pale Jangwani, baada ya kuwekewa mikono na Bonnke, nilijazwa Roho Mtakatifu pale pale. Nilitoka pale hata kunena kwa lugha sielewi, natetemeka. Yaani nikiongea ulimi unajaa mdomoni, wengine wakasema nina mapepo, wala sikuwa na mapepo. Nikaja naendesha gari yangu, nikagonga kibao cha ile bar na guest house yangu iko pale Mbagala. Nilienda nikakigonga pale, nikakivunja, nikashuka, nikakivunja, nikaking'oa, nikapakia kwenye gari, nikaenda nacho nyumbani. Nikaingia store, nikachukua rangi, nikafuta yale maandishi yote ya guest house and restaurant, nikafuta, nikaingia vyumbani, nikahamisha yale mavitanda na magodoro, nikalundika pale nje, bia zilizokuwa kule ndani makreti 6 nikayatoa nje, nikasafisha ile nyumba usiku mpaka saa 7 usiku nasafisha kama kichaa, na nilikuwa kichaa, maana Bwana ameingia nasafisha mji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana nilishtuka sana kitu kilichokuwa ndani yangu, na mke wangu akaniunga mkono. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. She was happy for that situation. Kesho yake nikapakia magodoro na vitanda kwenye gari, nikaendesha mpaka kwa madiakonia pale Mtoni, kwa Waluteri pale, maana ndio ilikuwa dini yao. Nikaenda nikamgongea mchungaji, vipi Mosha? Ah, nimefunga biashara, nimeokoka. Alishtuka, akaniambia umeokoka? Umefuata nini nyingine? Nikashusha yale, nikamwambia wape maskini, wape hawa wanaohitaji madiakonia. Mimi geuza gari yangu mbio, nikaondoka, nikaona huyu ananichelewesha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. That's how I came to Jesus. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Na tangu wakati huo sijaona mtu anayeokoka kwa jinsi hiyo. Tunakuja tunawabembeleza washirika, wanaingia na ofisini, tunawapa na soda, huyo kanisani wanabembelezwa. Ni nini hiki askofu? Tunabembeleza watu kukaa kwa Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu Wakristo sasa hivi ni watu wa kususa kuliko navyofikiri. Matangazo yakitoka hapa, wewe, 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 hii ndiyo njia sahihi ya kukaa vizuri kwa Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo kadhaa nataka tuyachambue moja moja, tuongee. Napenda tuzungumze, tujadiliane, tukubaliane. Wafilipi 4 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yatafakarini yapi? Lakini asilimia kubwa ya kanisa la leo, people they are so negative. Kinachotafutwa sijui, mtu akivaa hivi sijui kavaaje, nywele kachanaje, sijui kafanya kafanyaje. Unatafuta kasoro tu ili upate cha kuongea. Just be positive, don't be negative. Ndugu yako ukimwona na shida, usiangalie ile shida, tafuta namna ya kusolve ile shida, kwa sababu ni ndugu yako katika Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yako mambo kama 8 hivi, mambo yaliyo ya staha, mambo ya haki, mambo safi, ya kupendeza, sifa njema, wema wowote, sifa nzuri. Unajua ukisema mambo ya kweli, ina maana kinyume chake sio kweli. Staha kinyume chake huna staha. Haki kinyume chake wewe sio wa haki. Safi wewe sio safi. Kupendeza wewe hupendezi. Sasa katika mambo yote haya 8, just keep it in you. Watu wote watakuheshimu, watu wote watakupenda, Mungu atakuheshimu, utakuwa chombo cha Bwana. Maana yaliyo ya kweli wewe ni mkweli, yaliyo ya staha wewe ni mtu wa staha, yaliyo safi wewe ni safi. Kwa nini Bwana sikutumie? Haleluya! Lakini unakuta umetumbukia kwenye kundi la wasengenyaji na wewe umo, wambea na wewe umo. Alafu watu wanasubutu, nisikilize nikwambie, nisikilize nikwambie, kama ni wewe, repent today and stop that nonsense. Bwana unajikaanga mwenyewe. Hata kama ni jirani yako, hata kama ni mama mchungaji, hata kama ni nani, even though umeiona shida, ni macho yako yameona shida, sio Mungu aliye mbinguni aliyeiona shida hiyo. Mtu ana kasoro, kasoro umeiona wewe na macho ya kasoro, sio Mungu mbinguni ameiona kasoro. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema haya nikimaanisha mafanikio yako umeyapiga kigingi, hutaki kwenda mbele. Na shida, Yesu hajafika kwako. Askofu, tuna watu wengi sana kanisani Yesu hajafika. Na nawaambiaga wazi washirika wangu kwamba wewe Yesu hajaja kwako. Akija kwako lazima ubadilike. Jamani, amina. Mimi sio mimi, ni Biblia yako. Soma Luka 19 uone mtu mmoja ambaye Yesu alipofika kwake nini kilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Luka 19. Nikuonyeshe mfano tu. Biblia inasema hivi, 19 mstari wa 8 inasema hivi. Zakayo akasimama, akamwambia Bwana, tazama, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nilimnyang'anya mtu kwa hila namrudishia mara 4. Sasa Yesu akasema, mstari wa 9, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Nisikilize, nisikilize, naomba nimalizie hapa haraka haraka habari za Zakayo. Zakayo, Biblia inasema alikuwa mfupi. Unajua mimi mrefu eh? Ni mfupi katika wafupi nimo. Si kwamba alikuwa mfupi kama katoto, hapana. Wale watu walikuwa ni magiant maybe pastor. Lakini umati ulikuwa unamfuata Yesu ulikuwa ni mkubwa. Akaona, nataka nimuone Yesu. Huyu mtu ni wa namna gani? Maana anasikia habari zake. Jamaa hili lilikuwa lina pesa, tajiri, tax collector, kitu la TRA, samahani sana kama mko hapa, wa rushwa. Akasema nataka nimuone Yesu. Kaenda kaweka ngazi, kapanda juu ya mti, akawa anapiga chabo amuone Yesu. Unajua, you want to see, ni mtu wa namna gani? Hili nitamuuliza mchungaji wangu Dr. Mbwilo, ataniambia baadaye, mwanatheolojia huyu. Yesu akainua macho akamuona, akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo naenda nyumbani kwako. Nauliza swali, wale makutano ilikuwaje? Maana Zakayo alikosa nafasi ya kumwona Yesu kwa sababu ya makutano, kwa sababu ya watu walikuwa wanafanya nini? Wanamfuata. Lakini sasa yuko Zakayo juu ya mti, yaani amewapita watu wote, watu Yesu, Yesu, Yesu anapita. Sasa Yesu akasimamisha mkutano. Zakayo, shuka, leo naenda kwako. Ule mkutano ulibaki wapi? Askofu, usinijibu haraka haraka, tunaenda ofisini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anahusika na nani? Na mtu anayemtafuta, mtu anayetaka kumuona. Wangapi wanataka kumuona Yesu asubuhi ya leo? Unataka kumuona Yesu, akifika kwako lazima liingie tofauti. Sio mpaka tumuite mtu aje afundishe hapa. Unajua ukimtolea Bwana, yani sadaka inasemewa. Hata jana tulikuwa kwenye kikao hapa mpaka mwazini, yule katibu akasema tutafute mtu akusemea sadaka. Unasemea sadaka kwa mtu aliye na Yesu ndani, na vyote ulivyo navyo, hata afya yako ni mali ya Yesu.